Maonyesho ya utalii yaliyofanyika hapa jijini Arusha yamekutanisha wadau mbalimbali, na tunaangalia baada ya maonyesho haya pengine ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kimepatikana. Nazungumza na afisa utalii mkuu wa TFS ambao ni miongoni mwa wadau waliokuwa katika maonyesho haya. Atatuelezea kile ambacho wamepata kupitia maonyesho haya, lakini je, wamekutana na wadau gani ambao pengine wanaweza wakaleta tija hapo baadaye.
Mimi ninaitwa Joseph Sendwa, ni afisa utalii mkuu katika wakala wa misitu Tanzania TFS. TFS inashiriki haya maonyesho ya Karibu Kili Fair. Haya ni maonyesho ya kimataifa ambayo yanafanyikia hapa nchini na yanawaleta wale mawakala wa utalii wakubwa kutoka masoko yetu ya kimataifa hapa nchini, ambapo sasa tunakutana nao hapa hapa nchini. Na hivyo sisi hii ni fursa yetu kubwa kuweza kufikia masoko yetu tukiwa katika ardhi yetu hapa hapa nchini. Kwa hiyo tumeona hii fursa tusiikose, kwa sababu tuna vivutio sisi vya aina ya pekee kabisa ambavyo vinatoa fursa ya kufanya usitu na utalii katika misitu ya mazingira asilia ambayo kwa Kiingereza wanaita Nature Forest Reserves. Na huu utalii unaofanyika ni wa kipekee kabisa, upati maeneo mengine kwa ukamili wake, badala yake ni ndani ya misitu yetu tu ambao unaongozwa na misingi ya utalii ekolojia, ecotourism.
Labda mmekuja mmekutana na wadau mbalimbali, pengine ni na sasa maonyesho yamekwisha, mmeweza pengine kupata chochote kipya baada ya kukutana na hawa watu ambao wametoka katika maeneo mbalimbali?
Ndio, na ni kama unavyojua sisi hapa si hao tu agency au wakala wa utalii wa kimataifa, bali pia na hawa wakala wetu wa hapa nchini, ma tour operators pia ni walengwa wetu. Kwa hiyo tumepata fursa kupitia kuna semina mbalimbali ambapo wanahudhuria makala wa semina pamoja na B2B, wanasema business to business, ambako tumeweza kwenda, tumeweza kutoa na presentation huko kuhusiana na tourism experiences in forests. Tumeweza kuwatambulisha hifadhi zetu hizi za misitu ya mazingira asilia. Unajua sasa hivi wakala wa misitu imeweza kufanikiwa kupandisha hadhi. Kama utaweza kujua ndugu mtangazaji, misitu yetu hii ya kawaida mingine waga pia kunafanyikaga uvunaji wa mbao. Sasa hiki kitu kidogo kinaweza kika nani, inabidi uvitenganishi ili utalii uende kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo hii misitu ya mazingira asilia kule hakufanyiki kitu chochote, hukati mti wala huwezi ukajenga majengo ambayo labda ya maloji makubwa makubwa, kule unaheshimu misingi ya eco tourism. Kwa hiyo tumeweza kuwaeleza hawa wadau wetu ambao tumekutana nao, wameweza kufahamu hiyo misitu yetu inayofikia sasa hivi 22 ambayo tumeipandisha. Kwa hiyo tunatumai kwamba hii elimu tuliyotoa hapa ikisaidiwa na elimu ambayo bado tuwaga tunatoa katika shughuli zetu za kawaida itaweza kutupeleka katika hatua nyingine ya kufanya utalii wa ekolojia uweze kufahamika hapa nchini na huko nje ya mipaka ya Tanzania. Tanzania inatambulika kwa utalii wa wanyama, wildlife tourism. Kwa hiyo hiyo imetutangulia, lakini watu wanaanza kuelewa sasa utalii wa ekolojia. Unajua utalii wa ekolojia manufaa yake ni kwamba si tu kuona na kufurahi hivi, badala yake ni una faida kwetu sisi wenyewe kama watalii kwa ajili ya afya zetu na pia kurelax, kuburudika na kuondokana na stresses za mjini. Najua nani maisha ya mjini siku hizi yamejaa stresses, misongo, alafu pia kuna pollution, lakini huku kwenye mtu akifanya shughuli zake za utalii ndani ya misitu anaweza kupata fresh air. Nafikiri umeweza kukumbuka mwenyewe wakati wa COVID, ndugu mtangazaji, gharama iliyokuwa inatumika kumtibu mgonjwa wa COVID ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa inatokana na nini? Na oxygen. Sasa oxygen hii mtu akifanya activities zake, outdoor activities mle, kwa kuzingatia mazingira ya utalii wa ekolojia, wa kiekolojia, Anaipata ile fresh oxygen ambayo inatolewa bure na misitu.
Labda pengine kupitia filamu ya Royal Tour ambayo imeongozwa na Mheshimiwa Rais, kwa upande wa TFS kuna chochote ambacho na nyinyi mmeanza kuona kwamba inaweza ikaongeza tija?
Ndugu mtangazaji, tumeanza kupata mafanikio hata kabla ya maonyesho haya, kwa sababu wameshakuja wawekezaji tayari, tumeshafanya nao mazungumzo. Si tu kwenye uwekezaji ndani ya utalii ambapo pia wamejitokeza, na pia kwenye hewa ya ukaa wameweza kuonyesha utayari wa kuja kufanya uwekezaji, kwa sababu wanajua kwamba sasa hivi watu wameshaanza kuona thamani ya oxygen. Ulimwengu mzima wanajua thamani ya oxygen baada ya ugonjwa umetupa hiyo fursa kubwa sana. Kwa hiyo tumeshafanya nao mazungumzo na tunategemea watatekeleza yale ambao wameahidi kwenye mikutano yetu hii. Ninapenda kuambia Watanzania kwamba misitu ni mali, si mali tu kwa maana yale mazao ya mbao, misitu ni mali kwenye utalii, na sasa hivi inakuja kwenye hili zao jipya la utalii ekolojia. Ni utalii ambao una faida kwa afya zetu, ustawi wetu wa akili zetu ambazo tunazihitaji sana kuzitumia katika kazi zetu. Wanasema unahitaji kuburudika. Kule unaburudika, unafanya utalii, ukirudi unakuwa na nguvu mpya. Kiingereza wanasema unakuwa revitalized.
Ni maelezo ya afisa mkuu wa utalii wa TFS kuhusiana na namna walivyoweza kukutana na wadau mbalimbali, lakini pia matarajio na namna ambavyo wanaweza wakaweka mipango endelevu ya kuhakikisha kwamba utalii katika misitu unaboreka. Jina langu naitwa Asraji Mvungi.